Hi class, basi leo tutaenda kuangalia kipengele cha tatu cha nne kwenye cha kipengele cha tatu kwenye mechanics na kipengele cha nne kwenye physics topic zote, ambao ni circular motion kama tunavyoona hapo. Katika circular motion ni kipengele ambacho kinaongelea motion of a body in a circular path. That why kwenye definition yake circular motion imesema is a motion of a body in a circular path, kwamba tunakuja kuiconsider effect ya circular path kwenye motion ya body. Sasa katika circular motion, katika hii concept ya circular motion kuna baadhi ya terminology ambazo inabidi zijulikane kwanza tunavyozidi kuendelea mbele. Hapa take an example, the circular path here. Unaweza hii circular path inaweza kuwa na application nyingi pale gari inapokuwa inatembea, inapokuwa inapita hapa inakata kona, ile curve sio lazima iwe complete circular, ila hata ile curve o a curve hapa unaweza kuongezea hapa o a curve. Ndio unapojua curve it is a semicircle, this curve. So lazima iwe complete circle, kwa hiyo inaweza kaa hapa hii half circle. Hizi motion zote tunakuja kuziconsider hapa kwamba hata kwenye madaraja, kwenye bump pale, kwenye zile bumps, kwenye ma bumps in Kiswahili, oh, I don't know, bumps, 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 let keep it away. Kwa hiyo kuiongelea hii motion of a body ikiwa katika hii circular path. Ikiwa katika hizi path hapa kuna terminology kadhaa tutaenda kuzitumia katika circular motion. Hichi ni kipengele cha introduction. Kwa hiyo tutafanya introduction, tumeshajua definition ya circular motion is a motion of a body in a circular path. Basi sasa tutaenda kujua terminology used, knowledge used in a circular path, in a circular motion. Kwamba cha kwanza kuna angular displacement. Angular displacement. Displacement. What is an angular displacement? Is an angle. Is an angle made by a body revolving in a circular path of radius r. Kwa it is an angle. Kwa mfano hii hapa ndo circle, body ikawa inazunguka hapa, tuseme hata hii iwe inazunguka hapo hivyo, it's a certain velocity. Sasa hii body inapokuwa ime move from point A ikaenda kazunguka hadi ifike point B, au ikianza point B ikienda tena kuzunguka irudi tena point A, hapa it is a center of a circle, or and here let this is a radius. Nakuja radius kwenye circle za kupiga the same. Kwa angular displacement tuja kusema kwamba ni urefu AB, length AB over radius R. Anasema OA, kwa hiyo itakuwa ni theta ni sana kuchukua AB, unaweza tukaconsider ikawa kama L ambayo ndo length, kwa hiyo itakuwa ni length over radius. That is called the angular displacement. Kwa hiyo kuna kitu cha pili ambacho kinaitwa angular velocity. Angular velocity nasema is a rate of change of angular displacement. Kama unavyoongelea hii kule unasemaga linear velocity, ile velocity ya kawaida, lakini huku kwenye circular motion hatutumii ile velocity ya kawaida, unaweza kutumia kitu kinaitwa angular velocity. Hii angular velocity nasema angular velocity. Angular velocity, it is a rate of change of angular displacement.
Kwa angular velocity waga inakuwa denoted na letter W, iko kama W sema inakuwa imepinda pinda, so W complete inakuwa W fulani hivi imepinda. Kwa nasema W, E, angular velocity is equal to displacement per unit time d theta dl, ambao tukisema d theta dl ambayo inakuwa ni L over R dt. Kwa hapa tunaona kwamba itakuwa ni hapa, tukiendelea kuderive, maana huku tunaendelea kuderive hapo, itakuwa ni 1 over R dot L over dl dt, kwamba L over dt tunajua ni nini? Ni velocity. Kwa hiyo itakuwa angular velocity ni sawa na kuchukua velocity over R. Hii ni linear velocity, hii ni angular velocity. Kwa hiyo utasema linear velocity ni sawa na kuchukua R angular velocity. Kwa hiyo ndio relation yao, na hii formula ni hii hapo. Lakini formula yenyewe ya kutafuta angular velocity kuja kusema angular velocity is equal to 2 pi over t over time. Yake hii hapa ni ile angular velocity ya second nzima 2 pi. Hii ni 360 tumeipeleka kwenye radian kuja kupata 2 pi. Afu hii hapa over time taken. Kwa unajua ni displacement over time, ni vile vile sema tumechukua displacement in radian. SI unit au hii time ukaipeleka kwenye frequency, kwa hiyo inaweza ikawa ni 2 pi frequency. Kwa hiyo ikiwa namna hiyo yote, hiyo ni angular velocity. Au kusema W SI unit yake ni radian per second. Hii ndo SI unit ya angular velocity. Basi tuje tuangalie terminology ya tatu ambayo tunasema inaitwa centripetal acceleration. Inaitwa centripetal acceleration. The body moving. Let's consider first angular acceleration. Angular acceleration. Hiyo centripetal acceleration tutaiangalia kwenye kipindi kijacho, maana kuna sehemu ya kuiderive formula. It is a rate of change of angular displacement. It is a change. It is a rate of change of angular velocity. Kwa inakuwa denoted by this one. That it is called the angular acceleration. Na kwa angular acceleration is equal to W dt. Naposema W tulisema ni W tukipeleka kwenye ile relation kwamba W tulisema ni inakuwa ni V over R. Kwa hiyo tukisema angular acceleration sasa na V over R 1 over dt R. Kwa angular acceleration inakuwa ni 1 over R V over dt. V over dt tunajua ni acceleration ya kawaida. Kwa hiyo utasema V sasa na kuchukua acceleration over 1 over R. Kwa acceleration itakuwa ni angular acceleration times R. Hii ndio inakuwa relation yake hapo. Kwa hiyo tuje tuangalie another thing, it is called a centripetal force. Centripetal force. Centripetal force and centrifugal. Centrifugal force. Kwamba centripetal force, it is a force which make an object to revolve in a circular path. Kwamba na hii centrifugal force also itakuwa ina act kwenye motion of a body ina move kwenye circular path. Let consider this is It is a path. This one it is a path. And here this one, hii hapa ni kamba. Hapa chukue kamba, mtu anachukua kamba unaizungusha in a vertical au in a horizontal motion, unakuwa unaizungusha kamba, unairotate hivi kamba ambayo mwishoni umefunga jiwe huku. Unairotate kwenye jiwe namna hii. Sasa ile kamba itatengeneza hapa radius katikati, afu ile jiwe ndio itakuwa linazunguka huku. Sasa ile centripetal force yenyewe inakuwa ina act to away from the border, lakini centrifugal force yenyewe ina act huku kwenye kamba kuelekea kwenye center. Kwa this is a centrifugal and centripetal force. Definition ya centripetal force, wake centripetal force inakuwa ina act huku, centripetal force huku kuja na act huku. Centripetal force is a force which make an object to move in a circular path. Formula yake centripetal force inakuwa denoted by letter F na C, alafu tunasema sana mv square over r. Hiyo ndo formula centripetal force. Basi kipindi hiki kitakuwa kimeishia hapo. Don't forget to subscribe na kushare kwa watu wengine, na kama bado hujajoin katika group la Telegram la Dr. Mlelwa's Student, tukiwa wanafunzi wa mikoa mbalimbali na Tanzania bara pamoja na visiwani, unaweza ka join katika linki katika description hapo, ukaenda chini hapo onyesha zaidi, tukazipata hizo linki, ukadownload Telegram, ukajiunga katika group pia la kama utapenda kujifunza kompyuta kwa wakati huu wa likizo. Pia unaweza utakuta pale magroup kwenye zile description hapo, nenda onyesha zaidi hapo chini au show more, utaziona hizo linki. Asanteni kwa jiandaeni kwa ajili ya kipindi kijacho. Asante.